Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika pamoja na IBM Channel, karibu sana. Tunaona vikwazo vipya dhidi ya mtaalam na mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin vimewekwa tena na watu wa magharibi pamoja na Marekani. Vikwazo vipya baada ya Vladimir Putin kuchukua mji wa Avdiivka huko nchini Ukraine. Tunaona manyang'au tena wameleta au wameweka vikwazo vipya, kwanza kwa watu 500, lakini pia awamu hii wametarget pia biashara za Urusi, lakini na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaona wao waga wakishindwa kwenye uwanja wa vita, matokeo yake wanaenda kuweka vikwazo huku wakitegemea kuwa Urusi atateseka. Lakini Urusi angekuwa ni wa kuteseka, angekuwa mpaka sasa alishaanguka. Putin angekuwa ni wa kuteseka mpaka sasa angekuwa hayupo. Kwa nini? Kwa sababu mnakumbuka wakati ameanzisha hiyo operesheni yake, maana sasa tumeshafunga miaka miwili tayari kamili. Sasa hivi ni siku ya pili baada ya miaka miwili ya operesheni maalum ya mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin katika taifa la Ukraine, ambapo alienda kucheza na wahuni, ambapo alienda kuwafundisha adabu wahuni, ambapo alienda kuwafundisha heshima watu ambao wamekosa adabu. Huyu kijana Myahudi wa michongo michongo Zelensky, kwa sababu ya kile ambacho watu wa Ukraine wanaongea Kirusi walikuwa wananyanyaswa hasa kwenye haya majimbo manne, huu ukanda huu wa Donbas, kwa wale watu walikuwa wananyanyaswa sana. Sasa tumeona juzi hapa Putin amechukua Avdiivka, mji ambao ndio ulikuwa muhimu waliokuwa wanautumia kwa ajili ya kurusha mabomu au kurusha makombora upande wa ambako Putin ameshachukua ile miji au yale majimbo manne. Ndio hapa walikuwa wanautumia mji kuweza kushambulia. Lakini nitakuja nikuambie vizuri zaidi, kwa sababu lengo sasa hivi nataka nikuambie kuwa wameweka hao manyang'au wameweka vikwazo vipya dhidi ya taifa la Urusi. Na vikwazo hivi nilikuwa naona wameweka vikwazo kama 10,000 hivi, yani kuliwekea vikwazo taifa la Urusi. Lakini ukumbuke hawa watu ni wanafiki sana, kwa sababu mataifa haya ya Ulaya yameweka vikwazo dhidi ya Urusi, lakini makampuni ya Ulaya yananunua mafuta na gesi kutokea Urusi. Kwa ndipo hapo unaposhangaa jambo la ajabu, hata Marekani mwenyewe bado anafanya biashara na Urusi, lakini huku wanakuambia tumemwekea vikwazo ili huyu mtu aendelee. Lakini wanaokuwa ni wajinga ni hapa hawa wa nini, watu wa Ulaya au watu wa Ulaya, kwa sababu ujinga ukoje? Wanakuwa ni wajinga kwa sababu ukumbuke wao ndio wanaoteseka. Ukumbuke 48% ya haya mataifa ya Ulaya wanaitegemea Urusi. Lakini bado Marekani akija akiwaambia huyu tunamuwekea vikwazo ili aendelee kuhangaika, matokeo yake na wao sasa kweli na sisi ngoja kweli na sisi tumwekee vikwazo, kwa sababu mataifa mengi ya huku magharibi na wao pia vile vile wamesema wanaungana katika kumwekea Urusi vikwazo, kwa sababu wamesema katika kile kinachojulikana kama Urusi akiteseka, basi kwa namna hiyo ndivyo ambavyo atakuwa yani watapunguza au niseme hivyo, yani ndivyo ambavyo watakavyopunguza ugomvi, au ndivyo watakavyopunguza mapigano, ndivyo watakavyopunguza mikwaruzano na migongano. Sasa tumeona kauli ya Dmitry Medvedev ambaye huyu ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, lakini pia ni rais mstaafu wa taifa la Urusi, kwa sababu kumbuke alianzaga Putin, alafu huyu alikuwa waziri wake mkuu, akaja huyu Dmitry Medvedev akaja kuwa rais wa taifa la Urusi, baadaye aka step down, ndo akaja sasa nani? Akaja mtaalamu mwenyewe ambaye watu wanamuogopa, huyu shujaa wa vita, tunamuitaga hivyo, shujaa wa vita. Akaja hapo sasa mtaalamu mwenyewe Vladimir Vladimirovich Putin kuwa ndiye rais. Kwa hiyo Huyu sasa Dmitry Medvedev amesema watalipa kisasi kwa vikwazo wanavyowekewa na hawa manyang'au, kwa sababu amesema kabisa, amedai kuwa hivi vikwazo vinawekwa, lakini katika kuwekwa hivi vikwazo ni kwa sababu ataka kuliangusha taifa la Urusi, huku wakijua ukweli wa mambo ni namna gani ulivyo. Na juzi hapa mmesikia kuna bwana mmoja anaitwa Alexei Navalny. Alexei Navalny alikuwa ni mpinzani wa Vladimir Putin. Yaani alikuwa ni tunaweza kusema ni wale wapinzani ambao wanapinga misimamo ya Vladimir Putin katika kuliendesha taifa la Urusi. Ni watu ambao wanataka kufuse taifa la Urusi, sera za Urusi pamoja na mataifa ya Ulaya. Lakini huyu Alexei Navalny ni mtu alikuwa amekamatwa, amepelekwa gerezani na amefia gerezani. Baada ya kufa kule gerezani, tumeona mjane wake huyu ameanza yaani anataka na mwili pia. Maana mwili hajapewa mwili, kumbuke. Hajapewa mwili wa mume wake, kwa anataka mwili. Lakini kitu kikubwa zaidi, mabinti wake wawili wa huyu wameenda kuonana na rais wa Marekani. Sasa unashangaa kuna nini hapa? Ndio maana Putin anawajua wasaliti, na Putin aliwahi kusema kuwa ni ngumu sana kumsamehe mtu ambaye ni msaliti. Huyu ni Vladimir Putin. Kwa sababu anawaelewa vizuri sana, kwa sababu anawajua vizuri sana. Sasa hawa mabinti wa huyu Alexei Navalny ambaye amefia gerezani, swali linakuja, wameenda kuonana na mtaalamu huyu Joe Biden, rais wa Marekani. Wameenda kuonana naye ili wamweleze nini? Kwa sababu wao ni Warusi na huyu ni Marekani. Wameenda ili wamweleze nini? Matokeo yake unakuja kugundua kuwa aha, kumbe huyu Alexei Navalny huyu alikuwa ni mtu anawasiliana na nani? Na serikali ya Marekani. Ni mtu ambaye alikuwa anaambiwa kuwa ukiweza kuangusha utawala wa huu ambao sasa hivi, kwa sababu Vladimir Putin anachukuliwa kama nyang'au kwa upande ule wa magharibi na upande wa Marekani, kwa sababu anawapeleka sio mpaka sio poa, yani anawapeleka vibaya mno. Kwa anachukuliwa huyu Vladimir Putin kama ni nyang'au, anachukuliwa kama ni jambazi Vladimir Putin kwa ulimwengu wa magharibi, ndivyo wanavyomchukulia. Kwa hiyo sasa unaona huyu Alexei Navalny, kwa sababu kuna wapinzani wengi ndani ya Urusi ambao wanapinga na ambao wangetamani wakae pale ili waweze kuliangusha tena taifa la Urusi. Kumbuke umoja wa Kisoviet ambao ndio msimamizi alikuwa ni taifa hili la Urusi, ulikuwa na nguvu sana mpaka baadaye ulipokuja kupata viongozi ambao walikuwa ni viongozi mdebwedo. Lakini ukianzia ule kule nyuma kabisa, wakati ule unaanzishwa umoja wa Kisoviet mwaka 1922 tarehe 30 mwezi wa 12, chini ya mtaalamu alikuwa anaitwa Vladimir Lenin pamoja na mwenzake alikuwa anaitwa Leon Trotsky, wakiwa na mwenzao anaitwa Joseph Stalin. Na 1924 huyu Vladimir Lenin alipokufa, basi akaendeleza nchi huyu nani anaitwa Joseph Stalin, ambaye Joseph Stalin ameenda mpaka 1954. Wakaja wakaingia wengine na wengine na wengine mpaka kuja huku mbele kabisa, huku kuja kupata viongozi ambao wamekuja kuliangusha taifa hili la nini la Urusi, ambao walikuwa ni viongozi ambao ni viongozi mdebwedo wakina Mikhail Gorbachev hawa ambao sasa ndio matokeo yake taifa hili linakuja linaanguka. Lakini Vladimir Putin ndo amekuja ameliweka taifa tena ili la Urusi kuja kuliweka kwenye form, lije likae kwenye form. Lakini ndani ya Urusi pia kuna watu ambao ni vibaraka, kuna watu ambao ni wapinzani wanaopingana na sera hizi za ujamaa ambazo Vladimir Putin anaenda nazo. Ndio hawa sasa watu ambao wanakuwa wako funded na mataifa gani? Mataifa kama Marekani. Ndio maana unashangaa hawa watoto wa Alexei Navalny ambao baba yao kweli amefia gerezani, wametokaje Urusi kwenda kuonana na Biden? Kwa nini wameenda kuonana na Biden ili hali wao ni Warusi? Unagundua hapa kuna jambo hapa. Ndio maana Putin anakuwa ni mkali sana dhidi ya mtu yeyote anayetaka kufanya taifa la Urusi lionekane ni taifa mdebwedo. Putin amekuwa ni mkali mno, na ndio maana amesemaga mimi kuwasamea wasaliti na watuma kwa Mungu, alafu wao wataenda kuomba msamaha wao wenyewe huko, watamuomba Mungu wao wenyewe msamaha huko. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa wameweka hawa manyang'au Marekani, wameweka vikwazo zaidi ya 500 kuliwekea taifa la Urusi baada ya Avdiivka kuchukuliwa na taifa la Urusi.
Kwa ndio maana unaona Putin anakuwaga ni mkali sana, kwa sababu hataki kucheka na hawa manyang'au, kwa sababu anajua kabisa ukicheka nao matokeo yake yatakuwa ni kama haya yanayoendelea. Nikushukuru sana mwana Ukuu wa Mwaafrika na mwana IBM Channel, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.